Acha mchezo bwana, wacha kuniangalia bwana.
Kaende.
Si umesema ati kaende, wacha tu sukuma. Sukuma hiyo mkokoteni, wache ujinga. Sukuma.
Hey.
We, ni mchezo gani hii unaleta?
Unajua hii kiti nataka balance.
Wewe si ulisema unataka kazi.
Weka balance hapa.
Sasa kama na imagine mimi ni 50 kg.
Hata kama ni mawe.
Sasa hiyo mzigo ingine utaweza kweli?
Hata kama ni tumawe.
Wewe wacha ujinga bwana, sukuma, sukuma.
Haya.
Na ati unasema bado nikuongezee mshahara.
Haya, leta menu ya leo. Menu ya leo.
Ati nikupatie 500. Wewe hiyo 200 ndio
Yaani uone hii kama ni kazi.
tusukume mkokoteni, mimi ndio niko na plani kwa kichwa. Namna gani wewe? What is wrong with you? Tushinde hapo kwa kitu moja.
Hapana.
Ala, unafikiri mimi unacheza na mimi bwana?
Kaende.
Sukuma mkokoteni. Unakataa masomo hapa alafu unajifanya hapa vile enga ukolanga vitu sina.
Hata kama ni si matusi.
Sija
Si matusi.
kutukana.
Unasikia?
Usilete hasira kwa kazi.
Wewe ambaye ulisoma, kwa nini unabebwa na mkokoteni?
Wacha bwana. Nini nilikwambia usisome?
Unaweza kununua hii?
Hii kama si masomo ningenunua. Ningenunua. Wewe wacha bwana, wacha hasira zako bwana. Sukuma mkokoteni kama unasukuma.
Watu wote wako kotini. We kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mheshimiwa wamefika? Uko tayari?
Haya. Alphonse Makokha Makacha. Alphonse Makokha Makacha.
Mimi nasikia vibaya sana.
Unasikia vibaya kwa nini waumwa? Eh?
Nini?
Unaumwa?
Pipi yangu.
Amefanya nini? Amekufa.
Sio namaanisha nini?
Hapana, ameenda job.
Sasa kwani bibi yako akienda kazi inatuhusu nini sisi hapa?
Sawa mheshimiwa.
Sikiza mashtaka.
Ndio.
Wewe ndio Alphonse Makokha Makacha
Ndio mimi mheshimiwa.
ambaye unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 ya mwezi uliopita mwaka huu ulihatarisha afya ya watu kwa kumwaga takataka kwa mlango ya hoteli ya bwana mchungaji. Na umefikishwa hapa kotini mara tatu ukikanusha mashtaka. Leo utakubali
Enga hiyo ni kani, hiyo ni kani.
ya kumwaga takataka kwenye mlango ya hoteli?
Mimi
Mimi nimekuuliza unakubali mashtaka ama unakataa?
ninakataa mheshimiwa, nakataa. I'm still refusing.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Shahidi umefika mheshimiwa, kama ni shahidi naomba uondoke nje kabla kesi ianze.
Nakataa kabisa.
Shahidi wa kwanza kizimbani, bwana mchungaji. Harakisha.
Unaenda kufungia watu.
Oh, Yona, Yona alitubu kweli akase.
Wewe. Unajua hapa ni wapi?
Yes, tuko kotini.
Heshimu koti.
Eh?
Heshimu koti.
Okay.
Wewe nafikiri
Nenda kule ndani.
Habari zenu?
hii ni kanisa unaingia hapa ukiimba.
Wewe kule ndani. Wewe.
Kuja hapa, kuja hapa, ingia hapa.
Nenda kule ndani.
Tabia ndio uko nazo.
Tabia gani?
Tabia unafikiri, unaona kama hii ni kanisa, unaona msalaba
Unalola na iwe. Kanisa gani?
Wewe, wewe.
hapa, unaona ana
La kwanza kumali kesi ula bukani kujua habari.
Wewe.
kakubola mangana koko bwana.
Sikiza, sikiza.
Eh?
Na kuonya kwa mara ya mwisho.
Ndio.
Umekuja hapa kutoa ushahidi.
Ndio.
Mambo mengine wachana nayo.
Yes.
Mara ya mwisho ama ya kwanza?
Ama ukicheza utakaa nje na tunafanya kesi bila wewe.
Ndio mama, mwambie tena, mwambie.
Na wewe kanyamaza pia.
Aniambie nini?
Sawa sawa.
Tafadhali.
Sawa.
Majina yako kamili.
Mimi najulikana kama Askofu Mchungaji Sedekia mwenyewe.
Mchungaji
Sedekia, yeah.
Sedekia.
Ndio.
Kwa manufaa ya koti wewe ni wa dini gani?
Eh?
Kwa manufaa ya koti wewe ni wa dini gani?
Si umesikia mimi ni askofu. So unaweza tena niuliza dini yangu.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi hiyo ya
Kuna Protestant, kuna Catholic, kuna dini ni nyingi.
paka makoha yangu inakuwa kani?
Si ndio kutundu, so wale ni kutundu.
Hii ya tumba hii ya msalaba.
Si ndio hii msalaba?
Wewe ni Mkristo.
Namna gani wewe?
Ni kwa manufaa ya koti, wewe ni Mkristo, si ndio?
Ni hivyo wanasemanga.
Unajua unaweza jiita mchungaji ikakuwa ni mchungaji wa ng'ombe ama mbuzi.
Hapana, si wa ng'ombe.
Haya, kamata hiyo uinue juu, urudia maneno nyuma yangu.
Ndio, okay.
Sikusema ufungue, unataka kusomea nani?
Nataka confirm.
Inua juu.
Okay.
Rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi mchungaji Sedekia.
Mimi mchungaji Sedekia
Naapa ya kwa maneno nitakayosema mbele ya koti
na hapa ya kwamba maneno ambayo yote ambayo nitasema kwa hii koti si ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Sasa nini ukweli mtupu? Si ni mimi najua. Sasa naweza tanganya kitu.
Wewe weka kitabu juu, weka kitabu juu na wacha mchezo. Sema ni ukweli.
Si ni ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Wewe una si kukasirika, huna kazi ya kufanya.
Unakasirikia nani?
Watu tuko na vitu za kwenda kufanya. Ona tu hoteli yangu ilifungwa nini miezi nini ngapi?
Bwana. Wewe.
Huwezi kunyamaza usikize vile unaambiwa.
Okay, pole mama.
Mi si mama, usiniite mama.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, sorry.
Umesema jina lako kamili ni
Na najulikana kama Askofu Mchungaji Sedekia mwenyewe.
Mchungaji Zedekia.
Ndio.
Tueleze unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kuhudumia watu na pia niko na mkahawa ambao unajulikana kama Kula Uondoke Uende.
Kula uondoke uende.
Ndio.
Hiyo ndio jina ya mkahawa.
Ndio jina ya mkahawa yangu.
Na unaishi wapi?
Naishi kwa nyumba mheshimiwa.
Wapi? Yaani sehemu gani?
Eh?
Area sehemu gani? Hiyo nyumba iko sehemu gani?
Area ulimwaka nini wapi? Takataka?
Mimi sijui, si uambie kule ni ulimwaga wewe
Wewe harakisha wewe.
Kwani wewe hujui hoteli yako iko wapi?
mwenyewe.
Iko kwa hizi nyumba za Mzee Ondiek.
Unaniambia nini?
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Kusema ukweli, hii kesi ambayo mmeleta hapa mbele yetu, ama ambayo iko hii mbele yetu, ni kesi ambayo ni ya kuhusunisha na ina madhumuni mabaya sana.
Unamaanisha nini?
Makokha yeye amekuwa akichukua takataka kwa ploti, anaenda anatumwakia kwa dump site.
Enga. Enga. Don't call my name there.
Wewe nyamaza wewe.
Please.
Si wewe ndio umekuwa ukichukua takataka?
Nani?
Wewe wakati
Wewe.
Tukiwa na nani?
wako utafika. Tulia. Wakati wako utafika.
Sawa.
Jaribu ukae kimya.
Eh?
Ni sawa.
So amekuwa akichukua takataka kwa miaka ile yote ambayo tumekaa kwa hizi nyumba za Mzee Ondiek.
Alikuwa akichukua takataka pale?
Amekuwa akichukua takataka, analipwa, anaenda anapeleka kwa dump site.
Endelea.
So hii siku mimi niliamuka vizuri, nikajipata ya kwamba naelekea kwa hoteli yangu kuenda kufungua. Kufika kwa mlango, hata sijafika kwa mlango, karibu na mlango ya hoteli yangu, nikapikwa na ufundo.
Karibu na mlango, eh? Ya nini?
Ufundo ya takataka.
Nini ilikuwa imefanyika?
Kile kitu kilikuwa kimefanyika. Makokha kumbe sijui walifanyana ache na mwenye nyumba, huyu landlord. Makokha akachukua takataka yote akakucha akamwaga pale kwa mlango ya hoteli.
Uliweza kumuuliza kwa nini?
Angeulisika. Huyo angeulisika huyo kwa ati nimuulize kwa nini unataka nikufe?
Sasa basi ulichukua hatua gani?
Tukashikana na hawa tenants, tukaenda tukafanya nini? Tukapika simu kwa mzee mwenyewe. Tukamuuliza mzee, sasa kweli hata kama ni wewe unaweza kaa mahali kama hapa?
Mzee aliweza kueleza nini?
Mzee aliweza kueleza ataweza kusort ile kesi na aliweza kusort ni kweli, na ndio maana tuko hapa mheshimiwa.
Maliza kusoma. Au jamaa ambaye unasema aliweza kutupa zile matakataka pale, unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio huyu hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa ameweza kumtambua.
Mtu mchinga sana.
Wewe wacha kutumia hiyo lugha hapa. Uliza maswali.
Mjinga wewe.
Ala?
Hata wewe.
Pole mheshimiwa, pole, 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 pole mheshimiwa, pole, I'm so sorry, pole.
Yaani nyinyi watu mtanisumbua mpaka saa ngapi?
Pole. Sorry, sorry mheshimiwa, sorry.
Ndio hata mimi nashindwa.
Si nimetoka kuonya huyu kuitana mjinga na wewe tena unarudia.
Nime withdraw mheshimiwa. Enga na ngotebanga namna hivi.
Ndeva.
Wewe aleta matakataka.
Wewe Sharibu alete takataka.
Hey.
Tumia lugha ya Kiswahili.
Ndio hiyo tunaelewa.
Wewe uliza maswali kwa lugha ya taifa na sitarudia sasa.
Oh. Sawa.
Mkileta upuzi na kata hii kesi na iairisha, hata wewe uwekwe ndani mtakuja mwaka ujao.
Ni sawa mheshimiwa.
Hakuna haja.
Nakuuliza namna hivi.
Niulize.
Ulikuwa hapo hivyo takataka ikiletwa kumwaga kwa nini yako kwa hiyo nini hotel unasema ulikuwa hapo?
Hoteli. Si nilifika hapo nikapata kuna takataka umemwaga.
Ulipata. Ulijua ni nani alimwaga hiyo takataka?
Niliuliza wale watu ambao
Uliuliza. Mark that one mheshimiwa, uliuliza. Alafu endelea na history.
hata kabla niulize.
Wewe nimekwambia uulize maswali.
Ndio hiyo nauliza mheshimiwa.
Sasa history ni gani?
Ndio hiyo alikuwa anasema alikuwa aliuliza.
Uliza maswali.
After kuuliza aliambiwa aje. After
Niliambiwa Makokha ndio mwenye, na hata niliambiwa acha na niwe mwenye takataka.
Kwa hivyo hizo ni ear saying uliambiwa.
Not ERC, wewe ndio huo unachukua takataka kwa plot.
Usijichanganye ndugu yangu please.
Hebu toka uende. Toka uende.
Ndio.
Toka, toka, toka.
Ndio. Rura, rura baba, rura, rura, rura.
Ndikukhola bukana. Wewe acha tutakutana na hiyo takataka yako.
Toka utakutwa huko
Wewe heshimu koti.
Na nani?
utanyongwa tu peke yako. Shauri yako.
Wewe heshimu koti.
Nilishaheshimu.
Heshimu ukiondoka tafadhali. Ni sheria hapa, heshimu.
Hauna bahati.
Ondoka nje.
Lakakhola bukana ibe.
Wewe tembea.
Tutakutana.
Itakutumula, nitakuchapa, mimi si ya
Shahidi wa pili.
Wewe funga mdomo.
kubembeleza.
Shahidi wa pili.
Hawezi niuzia uoga huyo.
Uoga inauzwa.
Ni kusema tu.
Mimi Bangili Alibaru wako naapa ya kwamba maneno yale yatasema ndani ya koti ukweli, ukweli mtupu.
Ndio.
Bangili Albert wako unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Embakasi Police Station mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Asisi alipigwa simu na msa anajiita Onde kunyuka kuta. Hiyo mtu yuko na buloti mingi. Akamwambia sisi iko kitu yeye anataka sisi aende atatue.
Aha.
Iko mfanyikazi yake ambaye ni caretaker ya jumba zake ya bandi ya Pipeline.
Aha.
Alafu amekosana na yeye, ni kama amekosana pia na hii tenant, amemwaga takataka mbele ya jumba. Na hiyo jumba, hebu imagine hiyo jumba ni hoteli walai.
Sisi akaenda hapo akabata kweli, hata kabla sisi afika hapo ile harufu alikuwa anapiga sisi, uf, uf, uf. Ilikuwa mbaya. Tukafika hapo tukashindwa hii kesi sasa atafanyia hapa, tukasonga mbali kidogo. Akasimama mbali sasa anaweza bomoa. Akaeleza, tukauliza yeye, mbona wewe unamwaga hapa? Huyo mtu ni arrogant, kiburi. Akatumwambia sisi kama nyinyi anaona hii takataka ni mingi ama ni mbaya, bebeni na mkono yenu toeni. Imagine.
Kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani baadaye?
Sisi alishika yeye akafungulia mashtaka sababu hiyo takataka already inahatarisha maisha ya wanadamu.
Na shida yake ilikuwa ni nini haswa?
Ati anatoa tenant wanatoa besa ya takataka kupitia kwa rent. Lakini sasa landlord ambatie yeye pesa.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Hii hapa amekuwa.
Ni haya tu mheshimiwa.
Hii hapa Makokha.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Polisi.
Do.
Wewe unaishi hapo Pipeline?
Hapana.
Hapana. Kuna nyumba yako tulimwaga takataka hapo?
Si umeuliza kama mimi anaishi hapo?
Sema hapana ama ndio.
Hapana.
Yes, very good. Kuna mahali tulikuitisha pesa ya takataka?
Aje sasa?
Si utoke tu tafadhali, tuachane na roho safi. Please. I beg you.
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali.
Sawa.
Aishi hapo, hakai hapo, hakuna siku nimemwakia takataka. Kuna mahali tulikumwakia?
Tumesema umemaliza maswali?
Nimemaliza.
Haya, asante bwana askari.
Shahidi tatu, Bwana Ondiek.
Hauwezi jibu hiyo.
Yes.
Harakisha. Asante kwa wakati wako.
Sina ubaya bwana.
Bwana Ondiek.
Ndio.
Ndio.
Swali kidogo kidogo na ajibu.
Heshimu koti.
Mlimleta.
Wanaweza mgeni.
Mnasikia taharufu ile iko hapa eh?
Halo kanta ameingia.
Mzee, karibu sana kotini.
Ndio.
Kwa majina yako kamili tafadhali, unaitwa nani?
Yes. Naitwa Gideon Joshua Ondiek Nyuka Kwota Oloba Mangidi.
Hiyo majina yote iko kwa kitambulisho.
Ile iko Joshua si alibatizwa juzi nilipoenda Israel na akarudi.
Wachana na Israel na ubatizo. Nipe ile majina iko kwa kitambulisho.
Nilibatizwa Jordan River nilienda nikabatizwa Joshua.
Sawa, wachana na hiyo ubatizo, ile iko kwa kitambulisho ndio nataka.
Ndio. Gideon Ondiek Nyuka Kwota, lakini mtaani watu wananiita Oloba, wengine wananiita Mangidi, wengine wananiita Babes, wengine wananiita Sweetie.
Hiyo haina shida.
Wewe kuna mtu anakuita Babes?
Wataendelea. Hiyo wachana nayo, wataendelea tu kukuita. Ile iko kwa kitambulisho ni Gideon Ondiek.
Lakini kweli I'm blessed.
Ile iko kwa kitambulisho ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota. Yeah.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota, wenu wa gani?
Mimi ni Mkristo hata ingawa nilienda miaka 15 iliyopita. Ndio.
Rudia maneno nyumangu. Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota, rudia.
Ulimi mzito. Mimi Ondiek Nyuka Kwota, rudia.
Wewe.
Nasema urudie ile maneno nasema.
Narudia bila naniambia. Au ile maneno unasema. Haya.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya ikoti
Na hapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi ni mwanabiashara pia mkulima. In fact, mkulima nambari 1. I think right now nalima ile maziwa natoka kwa famu yangu ya Ruai.
Sawa.
Natoa kama kilo 600 asubuhi saa 7 600, jioni 600.
Sawa. Unaishi wapi? Unaishi wapi?
Kuishi niko tu hapo Ruai.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii tafadhali.
Yes. Kuna jamaa ambaye nimempa yeye kazi ya kuchukua garbage.
Umempatia kazi?
Ndio. Sasa hii jamaa mi nalipa analipa vizuri kabisa. Anapata pesa yake kila wakati, hakuna siku anakosa kulipwa.
Na sasa hii siku ya siku nini ilifanyika haswa?
Sasa kumbe vile unasema mtu ya garbage hata ni garbage. Garbage in, garbage out.
Unamaanisha nini?
Sasa hii jamaa kumbe kwa akili yake nafikiria namna hiyo. Sababu vile alifanya alikuwa anaanza kuteta, oh, ati hii pesa napewa kwa hiyo plot, anataka sasa hii mwenye hoteli akuwe nalipa pesa yake peke yake na ile nalipa iwe ni tofauti.
Aha.
Ati sababu hiyo garbage inatoka katika hiyo hoteli ilikuwa nyingi zaidi.
Mliweza kuelewana kuhusiana nayo?
Tuliongea na tukatatua hiyo maneno.
Baadaye nini kilifanyika?
But one morning The garbage akajileta mwenyewe asubuhi.
Akafanya nini?
Alionekana akimwaga na mwaga takataka chafu, hata sijui alikuwa amefanya kitu ya baking, ameweka mpaka baking powder.
Alimwaga hiyo takataka wapi?
Sababu alimwaga nje ya ploti mzima, na kuna hoteli iko hapo ya mchungaji ambaye pia ni nabii ambaye hutuombea.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio huyu?
Ni hayo tu mheshimiwa, unaweza kumtambua.
Anaitwa ni mtu ya garbage, hata jina yake Makokha anasikia ni matakataka tu. Si ndio?
Wewe mshtakiwa na swali?
Niko na swali.
Uliza.
Landlord.
Ndio.
Nakuuliza namna hivi. Mimi kuna siku mimi nimekuambia hakuna mtu achelipa nini garbage.
Garbage normally I pay garbage for all my plots.
Yes. Yes.
Na wewe ndio unalipa. In fact, una receive over 20,000 kutoka kwangu kila mwezi.
Kwa nini wewe
Tunapata 20,000.
kani nani? Where is the evidence?
Mimi nakulipa hata hapa majina yako iko.
Toa bwana. Jina yangu ni nani kwanza? Atoe evidence.
Hapa anajiita Alphonse. Si unaona hapa ni Alphonse nani, msomee mheshimiwa?
Sikia. Sikia.
Wewe ndio Alphonse Makacha.
No, ulitumia nani pesa?
Ni wewe.
Ngoja. Wewe ndio Alphonse Makacha.
Hapana.
Wewe ni nani?
Mimi ni garbage collector mheshimiwa.
No, majina yako gani yako kwenye kitambulisho?
Makacha, yangu ni Makacha.
Na hii Alphonse Makokha ni nani?
Sijui alikuwa anatumia nani hiyo pesa mimi.
Na si hata mimi kwa charge sheet imeandikwa Alphonse Makokha Makacha. Na ukaitika.
Iko Makacha hapa.
Wewe.
Hata hapo iko na Makacha.
Na kuonya kwa mara ya mwisho, usituharibie wakati.
Ndio hiyo.
Ni kuruka, anajaribu kuruka na hataweza.
Si chukua hii simu mpe mwenyewe.
You cannot jump. You cannot jump this case.
Okay, nauliza namna hivi.
Kitambulisho yako iko wapi? Kitambulisho.
Kitambulisho yangu, ngoja. Mheshimiwa, kitambulisho yangu hata ndio hii, ndio iko hapa hivi. Aonyesha mheshimiwa kitambulisho yangu imeandikwa. Amesema Alphonse Makacha Tatumakoa, si ndio?
Wacha lete tuone.
Hebu angalia kama
Si ndio hiyo? Alphonse Makokha Makacha jina yako.
muoneshe kama ni hiyo. Kama ni hiyo tutasema ni sawa alituma.
Wewe ni Alphonse Makokha Makacha.
Si ndio?
Na sasa unaruka nini?
Hiyo inasema hivyo.
Sijui kai inasema, simu inasemaga.
Kwani mnapeleka aje hii kesi mheshimiwa? Mimi nauliza namna hivi.
Ndio.
Kwa nini wewe haunilipi pesa ya garbage ya huyu pastor ambaye ndiye anamwaga extra takataka kwa nini kwa hoteli?
Hata nikikupatia kasi hiyo hoteli ilikuwa na nilikuwa nakulipa pesa yote ya hiyo plot.
Ya huyu mchungaji.
Ya huyo, ya kila plot nakulipa. Si nilikwambia nakulipa over 20,000.
Sijawahi ona ya huyu mchungaji ndio sababu.
You receive a lot of money from me.
Mimi sina swali lingine kwa huyu mzee bwana.
Tunaye shahidi mwingine?
Hii ni kunisingizia tu.
Lakini kumwaga takataka Makokha.
Hapana bwana.
Hapo ndio wanasema unacheza chini ndio.
Asante kwa wakati wako mheshimiwa. Mheshimiwa, upande wa mashtaka umaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti. Heshimu koti, uondoke tafadhali.
Wewe mshtakiwa.
Ndio mheshimiwa.
Asante.
Okay, mtu ya takataka.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Watu ya takataka. Sijaona mwingine kama.
Na karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ndio.
Unauliza maswali tena unajifunga we mwenyewe.
Mshtakiwa.
Mbaya sana.
Mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio.
Na ujue iko kesi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita. Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio Kiptoo. Kiptoo. Na huko unaongea namna hii Kiptoo. Kitambo si ulikuwa na kigugumizi.
Unafanya mambo inakuwa ngumu.
I know you.
Na pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Waita. Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa, unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Ndio. Yebaya.
Unajitetea ukiwa wapi?
Leka nzitete nimbe yano.
Nimeuliza swali na Kiswahili, unajitetea ukiwa wapi?
Nikiwa hapa leo Alphonse Makacha Totumako mheshimiwa Babyface.
Majina yako kamili. Unaishi wapi?
Ni pipeline mheshimiwa, pande ya pipeline.
Na kazi?
Kazi nafanya mbalimbali mheshimiwa.
Kazi gani? Hakuna kazi mbalimbali.
Cabbage collectors mheshimiwa.
Wewe ni mzoa takataka.
Si mzee wa takataka.
Mzoa, yani mtu wa kuzoa takataka.
Ndio mheshimiwa.
Si ndio hiyo unafanya garbage collector?
Nimesikia unaniita mzee wa takataka. Unajua
Mzoa. Unaweza kwanza kujitetea?
Ndio. Hiyo siku mheshimiwa, kusema kweli, Mimi ile kazi nafanya pale ni kazi ngumu sana mheshimiwa.
Endelea.
You can imagine about 100 house ambazo wanatupa takataka pale hivyo mheshimiwa. And they don't pay kwa ile masaa ambayo inatakikana mheshimiwa. Hata kama ni wewe, what could you do mheshimiwa? Kusema ukweli, huyu mzee pesa ile ananilipa pesa kidogo sana, haipelekani na hiyo pesa ya nini ya takataka mheshimiwa. So your honor, mimi naomba tu uamurishe huyo mzee akuwa ananilipa pesa ingine extra mheshimiwa. Ni hayo tu, na Mungu akubariki mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, kunazo mbinu tofauti za kutatua mizozo na mojawapo mheshimiwa ni kuweza kuwasilisha kama una kesi kwa afisa wa polisi ambaye anaweza kusaidia, lakini kile ambayo huyu jamaa alifanya aliweza kuhatarisha maisha ya watu na watoto wakiwa pale, kwa kuwa jinsi walivyosema wale mashahidi, kulikuwa na ufundo pale ambao unaweza
Si chat.
Kaa kimya.
fanya wengine waweze kupatwa na magonjwa. Mheshimiwa, naomba koti hii mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokusikiza, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 243.
Ndio nilimwaga spray by the ndio. Baya.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia. Hiyo mambo ulifanya kubeba matakataka ambayo yameoza na yananuka, unakwenda kumwagia watu kwa mlango, ni vibaya sana.
Woi. Ni kweli.
Manake ni kuhatarisha afya ya watu. Hata kuna mwingine alienda akabeba kinyesi akaenda akamwaga kwa mlango ya mtu.
Ni nani huyu tena?
Sasa hiyo isikusumbue.
Oh, sawa,
Kwanza shughulika na hii yako. Kwa hivyo ikiwa umejitolelea kufanya kazi, fanya kazi vile inatakikana. Sio unazoa takataka kule badala ya kupeleka pale zinatakikana kupelekwa, unakuja kumwagia watu kwa mlango.
Kwa sababu hawa wengine hawalipi mheshimiwa, hiyo ndio shida mheshimiwa.
Sasa wewe sikia nikwambie,
Please, niko na watoto. Sawa mheshimiwa.
ukifanya hiyo makosa ulikuwa hujui kama una watoto.
Niko na bibi na watoto.
Ndio nakuuliza, wakati ukienda kumwaga hiyo takataka ulikuwa hujui kama una bibi na watoto?
Nilikuwa najua mheshimiwa.
Na kwa nini ulifanya hivyo?
Forget your manners mheshimiwa.
Eh?
Forget your manners, yani manners yangu.
Ongea lugha ambayo unaelewa, wacha kuongea kitu hujui. Sasa nakuuliza swali moja ya mwisho.
Please.
Unajutia makosa yako?
Nachuta mheshimiwa.
Mwenye nyumba, we mzee mwenye nyumba, takataka alitoa ama bado ziko hapo?
Ndio. Alitoa.
Sikia, kama ulitoa takataka ulifanya vizuri. Sasa na usirudie hicho kitendo tena.
Ndio mheshimiwa.
Koti hii imekufunga siku moja hapa kotini, uoshe koti zote mpaka jioni.
Wow, yes.
Utatoka hapa saa 12 koti ikifungwa.
Kuna nilikuwa nauliza tu na unyenyekevu, kuna lunch? Kuna unyenyekevu.
Wewe hebu mchukue, ataenda kujua kama iko lunch ama hakuna, enda ukafanye kazi na usirudie.
Oh. Siwe sitarudia tena mheshimiwa.
Takataka ukimwaga tena uletwe hapa, utaona moto.
Na wakikataa kulipa mheshimiwa, niambie tu nifanye.
Wachana na hiyo kazi, si kazi takataka ni pali nyingi ziko, wachana nayo.
Wakikataa kulipa ni wachane na hiyo kazi. Nitakula wapi?